Cream zimeng'ang'ania.
Yeah, tumepata changamoto, tumepata mpinzani rasmi sasa.
Mmeshindwa kuyeyusha ice cream zimewakaba.
Yeah, mimi niseme tunashukuru wamekuja vizuri, tumewaheshimu, wamepata magoli na sisi tumepata magoli, mchezo umeisha. Hii niwaambie tu sasa hivi changamoto tumepata kwa Azam. Wajipange sasa kwa wenzetu watakutana nao mziki. Hawezi kuzima hata kidogo.
Lakini umeionaje timu yako? Leo ndio kipimo ambacho watu walikuwa wanatarajia bwana, Yanga yenu inaelekea wapi? Umeionaje?
Yeah, mi timu yangu kama ninavyoiona, mimi naiamini timu yangu. Mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa zalani, kila mmoja anauona. Tumepata sare, ndio moja ya matokeo ambayo yanapatikana katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo hiki ni kipimo tosha na ligi ndio bado mbichi, tunaendelea. Waliopanga ratiba tumeiona, tumekubali. Tunapata mechi inayokuja, tutashinda inshallah.
Okay, Faisal Salum alianzia benchi leo. Licha kwamba kufanya mazoezi na timu alikuwa timu ya taifa, lakini amewatoa kimasomaso leo na Young Africans. Una kipi cha kuzungumza naye leo?
Mimi niseme tu kwanza nampongeza Faisal Salum. Alijua madhaifu ya golikipa wa Azam. Amepiga mishindo miwili yote imetiki. Na tunawaambia huo ni mwanzo. Nadhani hivi vitu labda kavipata timu ya taifa kule. Kwa hiyo nadhani mwalimu ameona muda gani Faisal anatakiwa amwambie afanye nini. Kwa hiyo hichi kilichotokea kwa Fei, mimi na imani ni kusikiliza kwa mwalimu wake, kwa anamfundisha nini. Kwa hiyo atafanya vizuri sana mechi zinazofuata.
Tunaenda kwenye mechi za kimataifa sasa. Hichi ndio kipimo ambacho mnaenda kukutana na timu ya aina hii au pengine zaidi ya timu hii. Unahisi kwa mwendo huu Yanga unaiona wapi?
Kwa sababu unajua approach ya mchezo wa kimataifa na ligi ni vitu viwili tofauti. Huenda umeona leo kuna kina Fei wameanzia pembeni, wameanzia nje, lakini mchezo wa kimataifa kwa mwalimu, mimi niseme tu na majeraha sisi tunayo kwenye timu yetu, niwaambie tu sisi kwenye mchezo wa kimataifa tunakwenda kufanya vizuri zaidi ya wanavyofikiria, kwa sababu sisi ndio timu bora. Hao Azam kama wanakumbuka ndio walitufunga kwenye mechi sio mwaka juzi, ndio walitufunga. Kwa hiyo leo walitegemea labda wataendeleza hiyo rekodi yao kutufunga huenda, lakini sisi tunaenda tunakamilisha mwaka wa pili huu. Hamna kufunga kwenye mechi kama hizi. Kwa hiyo niwaambie tu wajipange. Huko kimataifa tunakufanya balaa zito zaidi.